Pale mlimani alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, "Ndugu yangu nisaidie." Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka, akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, "Tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu." Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyata yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP. Mimi nataka kuomba Wamasai, sisi watu ya mlima na nyinyi tuingie kwa manyata yetu ya DCP, tupange mambo yetu kama familia tukiwa ndani, na mkikubali, mimi nitashukuru sana. Na ndio nilikuja pale Narok Town, kulikuwa na nikaita jamii ya Wakikuyu ambaye ndio wengi katika hiyo town, na nikamwambia hao Wakikuyu, "Mimi natafuta urafiki na watu ya Maa, na mimi nataka nyinyi Wakikuyu msiweke candidate. Sisi tunataka tuweke Mmasai, Wakikuyu tupigie kura apite ya kuwa MCA." Tukapata Douglas Maskonde akapigiwa kura na Wakikuyu na Wamasai akakuwa MCA wa Narok Town. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa Wamaa pale Narok Township. Huyu ndio Douglas Maskonde, si ni huyu kijana? Huyu ndio mtoto ya kwanza ya harusi ya mlima na Wamaa. This is the firstborn ya urafiki wetu kama jamii katika manyata yetu ya DCP. Wangapi wanasema tukae kwa DCP, tukae kwa DCP, tukae kwa DCP? Asante mheshimiwa.